Oya, nimemuona Kamaramo mwanangu.
Vipi, anafanya nini?
Yupo kwenye mazungumzo mzazi.
Na nani?
Ah, sijui.
Upande gani?
Ukiwa unaingia upande wa kushoto pembeni ya pulutebo.
Sasikia, kalete gari.
Haya bwana, huyu bwana anayejifanya Masai naye mfupi aka Bulito alienda kuifuata gari kama alivyoelekezwa. Saidi Kamaramo na Kachero Hiza walikuwa wamemaliza mazungumzo yao. Walisimama ili kuagana. Kabla ya kupeana mikono, Saidi alimwambia Kachero huyo.
Kuna jambo nimesahau kukuomba.
Saidi alisema kwa kumvuta usikivu.
Jambo gani?
Hebu achana na hizi habari za kunifuatilia.
Kachero Hiza alitulia kidogo kama elewi hivi.
Namaanisha sihitaji kufuatiliwa kijana.
Kachero Hiza alijenga tabasamu hafifu kabla ya neno lolote lijamtoka mdomoni. Mara kuna Masai alisimama mbele yao, wote wakamtupia macho, wakatazamana naye, na wote kwa pamoja mioyo iliwalipuka kwa sababu kila mmoja wao kwa namna yake alimkumbuka Masai huyo. Naam, Saidi Kamaramo alimkumbuka kwa ndio mtu aliyejitambulisha kwake kwa jina la Julius, na ndiye Daudi aliyemteka na kufanikisha zoezi la kubakwa kwa mkewe mbele ya macho yake. Na huyo ndiyo mtu ambaye vijana wake walikuwa wakimsaka kwa udi na uvumba. Kachero Hiza pia alimkumbuka Masai huyo vyema kwa ndiye yule aliyemwonyesha ubabe kwenye mgahawa ule wa Wallet Drink Store, akimkanya pia asimfuatilie, na ndiye aliyefanya mauaji ya kutisha kule Misungwi. Mshtuko uliongezeka wawili hao. Hata hivyo, kwa upande wa Kachero Hiza hakutaka jambo lilotokea pale Wallet Drink Store lijirudie tena wakati huo. Nafsi yake ilikataa kukubali kwamba alikuwa ni mnyonge mbele ya mtu huyo. Yaani askari awe mnyonge kwa raia? Akaona haijakaa sawa. Na huo aliona kuwa ndio wakati mwafaka wa yeye kutumia mafunzo yake ya kijeshi aliyojifunza kwa ajili ya kupambana na wahalifu. Bila kuchelewa alimrukia Daudi akiwa na malengo ya kumsomba aende naye mpaka chini. Lakini Daudi, kama unavyojua tena, aka mtu mbadi, alimuona bwana. Na kitendo cha kumuona kilifanya tendo hilo la Kachero Hiza kuwa limechelewa, ama ilikuwa ni timing mbaya. Daudi alimkwepa askari ule, akapitiliza msobe msobe. Kabla hajafika mbali, Daudi alizunguka kwa wepesi wa ajabu, akamsindikiza Hiza kwa buti la mgongoni ambalo alilirusha kwa kupata muhimili wa mguu mmoja uliobaki chini. Kachero yule alikwenda mfano wa jiwe lilorushwa tokea mlimani kuelekea bondeni, kitendo kilichomfanya aparamie baadhi ya vitu vilivyokuwa pembeni ya meza, akawakumba wateja kadhaa na kwenda kusambaratika nao chini. Wakafunikwa na meza zilizokuwa zimeparaganyika. Daudi hakuwa na muda wa kupoteza katika azma iliyompeleka katika baa ile. Hapo hapo alichomoa bastola na kwambia, alifunga kiwambo cha kuzuia mlipuko wa risasi, kisha akamlenga yule mwanaume mbele yake aitwaye Saidi Kamaramo. Saidi aliyachomoa macho yake kwa ukubwa wa macho ya bundi. Ni wazi alikuwa amesogezwa na kuchungulishwa kaburini, huku akiambiwa anazikwa mzima mzima. Hebu jifikirie kama ni wewe, ungefanyaje hapo? Hebu vaa viatu vya Kamaramo. Mambo hayo. Akaachama mdomo kwa mshangao wa wazi, na Daudi aliukata mshangao huo kwa kukisambaratisha kichwa cha Kamaramo kwa risasi. Masikini Kamaramo, na huo ukawa ndio mwisho wake. Akapoteza maisha. Hatuko naye tena Saidi Kamaramo.
Ameaga dunia. Saidi Kamaramo akadondoka kama mzigo ardhini pale, pasipo kutoa sauti. Ilisikika kwa hakika na hali ya taharuki ikagubika ndani ya baa hiyo. Watu wakaanza kukimbia ovyo, wakiparamia viti na meza, wengine wakiparamiana wao kwa wao na kudondoka. Masikini Kamaramo, oh, Kamaramo ameondoka milele kwa kupigwa risasi. Kachero Hiza akiwa chini alijizoazoa na kuichomoa bastola yake, akaikoki ili aweze kupambana na Daudi, lakini alishindwa kutupa risasi kutokana na watu kukimbia ovyo. Daudi aliutumia mwanya huo kutoweka katika eneo hilo, ambapo alikimbia mpaka nje, akajisongombeka kwenye gari la Bolito, wakatoweka eneo hilo kwa kasi ya ajabu haijawahi tokea. Nyuma wakiacha vumbi likitimka katika anga lote la mahali hapo. Basi bwana, jiji la Mwanza lilizizima kwa taharuki isiyosemekana. Mitaa ya Kirumba, Nera, Katangiri, Bwiru, Pasiansi, Nyamanoro, Buswelu, Iloganzala na kila kona jiji hilo la Mwanza. Watu wangu wa Mwanza mnanifahamu vizuri, mnanisikia uzuri. Maeneo yote hayo yalikuwa kimya kwa utulivu na taharuki kubwa. Habari ilikuwa ni moja tu: Saidi Kamaramo kuuawa kwa risasi. Saidi Kamaramo, dalali na mfanyabiashara mkubwa wa samaki jijini Mwanza, aitwaye Saidi Kamaramo aka Kigogo, kuuawa kwa risasi. Aliuawa pamoja na vijana wengine wanne waliouawa na mtu huyo anayesadikika kuwa gaidi huko Misungwi. Huyo ndo Daudi aka Gaidi wa Ajabu. Watu walikaa makundi kwa makundi wakati wakizogoa kuhusu taarifa hizo zilizochukua ukubwa wa aina yake katika kila sekunde iliyokatika, kutokana na namna ambavyo vyombo vya habari vilikuwa vikizidi kuzinadi. Mbali na kuzinadi taarifa hizo, vyombo vingine vya habari vilifanya mahojiano na msemaji wa jeshi la polisi jijini hapo, ambaye alizielezea taarifa hizo kama ambavyo alielezwa na Kachero Juma Hiza. Mambo hayo msikilizaji. Bwana Saidi Kamaramo amepoteza maisha. Mfanyabiashara, kigogo, dalali mkubwa, mtu mzito maeneo ya Mwanza, hatuko naye tena. Hii ni Gaidi wa Ajabu, Black Cinderella. Asante sana kwako Baraka Seleman, Singano Ali, Christopher Manjila, Albentino Kayombo, Farida Msekwa na wote ambao wameshiriki kwenye hili. Mimi ni Kaka G.
Black Cinderella.